Tukuza Roho Mtakatifu. Muda huu ni muda wako na saa hii ni saa yako, ukatuhudumie kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutaanza mafundisho ambayo tutaendelea nayo wiki nzima. Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu. Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu. Fundisho hili lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kumjua Roho Mtakatifu kwa kina. Kumjua Roho Mtakatifu kwa kina. Na tutakuwa na siku kadhaa, na nafikiri sehemu ya kwanza ndio tutaangalia kwa undani zaidi. Alafu sehemu ya pili ni roho saba za Mungu. Nafikiri tutaangalia labda moja au mbili, lakini hii sehemu ya kwanza tutaangalia kwa undani kumjua Roho Mtakatifu. Amen. Na vitu ambavyo tutaangalia kwenye hii sehemu ya kwanza, tutaangalia uungu wa Roho Mtakatifu. Uungu wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tutajifunza na kumwelewa Roho Mtakatifu kama nafsi hai. Roho Mtakatifu kama nafsi hai. The personality of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu kama nafsi hai. Lakini pia tutaangalia namna ya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Namna ya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tutaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza. Namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza. Tutaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuwasilisha hisia zake na ufahamu wake kwa mtu. Kwa sababu Roho Mtakatifu kama nafsi hai anao ufahamu, anayo akili kama nafsi hai, anazo hisia na anaweza akaziwasilisha kwa mtu na mtu akaelewa na akachukua hatua. Amen. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuwasilisha hisia zake na anaweza kuwasilisha ufahamu wake na akili yake kwa mtu. Lakini pia tutaangalia kwa kina dhana ya Utatu Mtakatifu. Dhana ya Utatu Mtakatifu. Tutaangalia nafasi ya Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu. Tutaangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu. Utendaji wa Roho Mtakatifu. Tutaziangalia karama tisa na namna ambavyo zinaweza kufanya kazi kwa kila mtu, sio kwa watu special, kwa kila mtu. Karama tisa sio kwa ajili ya watu baadhi, sio kwa ajili ya watu wa madhabahuni. Karama tisa za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila aliyeokoka. Amen. Kwa hiyo tutaangalia na tutazichambua moja moja kwa kadiri ambavyo tutapata nafasi. Lakini pia tutaangalia ni mazingira yapi tunaweza kutengeneza ili karama tisa za Roho Mtakatifu zifanye kazi kwenye maisha yetu. Amen. Tutaangalia kidogo kuhusiana na huduma tano, na tutaangalia pia umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Kwa nini Yesu alisema ni muhimu yeye aondoke ili Roho Mtakatifu aje? Kwa nini Yesu ni kama vile alionyesha yeye hakuwa muhimu kuendelea kuwa duniani, pamoja na umuhimu wote tunaojua wa Yesu, lakini akaonyesha yeye hakuwa muhimu kuendelea kuwa duniani, ni muhimu aondoke, kwa sababu asipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu ya pili ya fundisho ni roho saba za Mungu.
ambaye kimsingi ni Roho Mtakatifu yule yule katika utendaji tofauti tofauti saba. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kuangalia roho zote saba, lakini nitazitaja alafu nafikiri tutaangalia mbili au tatu. Roho ya kwanza ni roho ya hekima, Mungu akitupa nafasi tutaiangalia. Roho nyingine inaitwa roho ya maarifa. Roho ya tatu inaitwa roho ya shauri. Nyingine inaitwa roho ya uweza, nimewahi kufundisha hapa. Nyingine inaitwa roho ya kumcha Bwana, nimewahi kufundisha hapa. Nyingine inaitwa roho ya ufahamu, na nyingine inaitwa roho ya Bwana. Kwa Mungu akitupa nafasi tutaangalia angalau roho mbili zinazofanya kazi, namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kama roho ya hekima na namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kama roho ya Bwana. Hii roho ya Bwana tutaiangalia, ndio tutakachojifunza Jumapili, namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye maisha ya mtu kama roho wa Bwana. Amen. Kwa haya yote ambayo nimeyataja ndio yako kwenye kitabu, ni kamkate kana peji 400. Kwa wale wavivu usihangaike nacho. Wale wavivu wa kusoma wanaopenda wasome vidogo vidogo, wale usihangaike na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wanataka kujifunza hiki inawafaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuanze kujifunza. Tuanze kujifunza. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ndio swali la kwanza ambalo tutakuwa tunalijibu, na hili swali tutalijibu nafikiri kuanzia leo mpaka Alhamisi au Ijumaa. Tutakuwa tunajibu Roho Mtakatifu ni nani? Amen. Na ndani yake kuna mambo hayo mengi ambayo nimeyataja na mengine ambayo sikuyataja tutayaangalia. Roho Mtakatifu ni nani? Namba moja, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hilo ndio jibu la kwanza kabisa. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Unaweza kuanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Sasa huyu mtu waliuza mali wakiwa wamesema ya kwamba tutaleta kila ambacho kitapatikana kwenye yale mauzo tutaleta kama sadaka. Na hisi walitegemea labda ile mali itauzwa kwa shilingi 100,000, alafu mkono wa Mungu kafanya ikauzwa kwa shilingi 500,000, nafikiri, japo haijaelezwa. Kwa akaona ile 400,000 waizuie, alafu 100,000 wailete, wakati mioyoni mwao walikuwa wamesema chochote kitakachopatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wanawajadili hayo, walikuwa wanajadili wenyewe, lakini walikuwa wajui Roho Mtakatifu yuko pamoja na wao. Sasa wakaleta ile pungufu ya iliyopatikana. Kwa mstari wa 3 Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Maana yake kile ambacho kilikuwa kinaendelea moyoni mwako na namna ambavyo mlikuwa mnapatana, Roho Mtakatifu alikuwepo. Anasema haukumwambia na kuzuia sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekishwa kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Anasema haukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Kwa hiyo hili ni andiko la kwanza linalothibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa sababu anamwambia ulimwambia uongo Roho Mtakatifu, na huyo uliyemwambia uongo si mwanadamu bali ni Mungu. Amen. Na Roho Mtakatifu ni Mungu sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana, sio Mungu pungufu ya. Unajua Watu wengi tunamweka Roho Mtakatifu kuwa Mungu pungufu ya, kwa sababu labda kwenye kutajwa anatajwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa wengi wanamweka Roho Mtakatifu ni Mungu pungufu. Sio Mungu pungufu ya, ni Mungu sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaendelea kufundisha, unaweza ukawa unapata maswali, haina shida. Ukiendelea kujifunza utagundua karibu maswali yote tutayajibu mbele. Amen. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maana yake asemi kwa upungufu, anasema kwa usawa. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu na ni Mungu sawa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwenye eneo hili nitachambua vizuri zaidi wakati ninaongelea Utatu Mtakatifu, namna ya kuelewa hii dhana ya Utatu Mtakatifu. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Amen. Tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Hizo sifa za Mungu ni zipi ambazo Roho Mtakatifu anazo? Ya kwanza, Mungu pekee ni wa milele na Roho Mtakatifu ni wa milele. Kwa nini tunasema ni Mungu? Kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Ya kwanza ni ipi? Roho Mtakatifu ni wa milele. Milele maana yake hana mwanzo wa siku zake na hana mwisho wa siku zake. Roho Mtakatifu hana mwanzo, Roho Mtakatifu hana mwisho. Kila kilichopo duniani na hata mbinguni na hata kuzimu, kuna wakati akikuwepo, kuna wakati kilianza. Ni Mungu pekee ndio hana mwanzo wala hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanadamu tuna mwanzo, miili ina mwisho, roho hazina mwisho, kwa sababu tulitokana na Mungu. Shetani mwenyewe kuna wakati aliumbwa. Kuna wakati aliumbwa, hakuumbwa kama shetani, aliumbwa kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kilichopo kilianza na kinaenda kina mwisho, lakini Mungu hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho, na ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho wa milele. Hana ukomo, hana mwisho, hana kizuizi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, Waebrania 9:14 anasema, basi si zaidi damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele, ile ni roho ya herufi kubwa, ni Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu wa milele. Kwa Roho Mtakatifu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa ndani yetu tuna Roho wa milele. Kila aliyeokoka ndani yake ana Roho wa milele. Milele maana yake hana limit, hana kizuizi, hana mwisho, hana ukomo. Sasa Mungu ni wa milele, Roho Mtakatifu ndani yetu ni wa milele, na kila cha Roho Mtakatifu ni cha milele, hakiwezi kuzuilika, hakina ukomo, isipokuwa ni sisi ndio tunaweza kumzuia Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu yuko ndani yetu na anafanya kazi pamoja na sisi. Manake sisi ndio tuna uwezo wa kumzuia, lakini yeye ni wa milele, hazuiliki. Ila mwanadamu anayefanya kazi ndio anaweza kumwekea limit. Na hii inanifanya kuamini ya kwamba kila cha kimungu huwa hakina ukomo, isipokuwa mtu ndio anaweza kukiwekea ukomo. Mungu huwa haweki ukomo wa mafanikio na kile ambacho anataka afanye kwa mtu. Mungu huwa haweki ukomo. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hautaanza kung'aa ulimwenguni, utaanza kung'aa kwenye kijiji, lakini haimaanishi wewe ni wa kijiji. Ukiendelea pamoja na Mungu utatoka kwenye kijiji, utahamia kwenye wilaya. Ukiendelea pamoja na Mungu itakuwa mkoa. Ukiendelea pamoja na Mungu itakuwa ya ulimwengu. Kila mtu ni wa kimataifa, hata kama akianzia kijiji. Sasa kwa nini tuna Tunashindwa kufika mbali kwa sababu sisi ndio kizuizi. Mimi siamini ya kwamba Mungu amemwekea mtu, yani wewe mwisho mpaka mwisho wa maisha yako utaishia milioni 2. Sasa kuna watu wanaamini hivi, anasema yani kama Mungu alishakupangia, amekupangia, yani hata upambane vipi utaishia tu kwenye 5 pap milioni 5. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni wa milele na kila cha kwake kwa mtu ni cha milele. Ila mimi na wewe ndo tunaweza kuzuia kwa ufahamu, kwa maarifa, kwa kanuni na kwa vitu vingine, lakini kila cha Mungu kwenye maisha ya mtu ni cha milele. Kwa kama mtu labda ni mchungaji anaanza kanisa, Mungu hajaweka wewe pambana upambanavyo utaishia watu 300. Hamna kitu cha aina hiyo. Mungu haweki limit. Mungu anakupa mwanzo, alafu unavyotembea na yeye ataendelea kuongeza na kuongeza na kuongeza. Ndio maana hata kwenye rekodi ya makanisa ukirudi miaka 20, miaka 30 nyuma, 40, aliyekuwa na kanisa kubwa kuliko wote duniani unakuta ni ana watu labda 20,000. Leo hii kuna watu wana makanisa ya 120,000. Watu wamekaa mara moja 120,000. Na hiyo sio mwisho, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa milele, hana mwisho. Amen. Na vile vile hata kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila tunachokifanya, ni sisi ndio tunamwekea ukomo, lakini yeye hana ukomo, yeye ni wa milele. Tukitembea naye na kuendelea kumruhusu, ataendelea kupanua mipaka na kupanua mipaka. Ndio maana maandiko yanasema panua mipaka ya hema yako. Mwaka jana alikwambia panua mipaka. Mwaka huu inawezekana umepanua, ukienda tena ukasoma nakwambia panua mipaka. Ukienda tena ukasoma nakwambia panua mipaka. Maanake yeye hana ukomo, ukomo ni wewe na mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu yeye ni wa milele, hana ukomo, hana ukomo, hana limitation. Na ni Mungu pekee ndiye asiye na ukomo, na ni Mungu pekee ndiye wa milele. Namba 2, kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anajua yote. Tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anajua yote. Anajua yote. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 2:10. Wakorinto wa kwanza 2:10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ukifuatilia hayo maandiko unagundua anasema hakuna anayejua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu. Roho yako ndio inajua mambo yako yote. Hata jirani yako hajui. Hata jirani yako hajui yote. Roho yako inajua mambo yako yote. Vile ndivyo ilivyo. Roho ya Mungu anajua mambo yote anayoyajua Mungu. Anajua roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema huyo roho hutufunulia sisi. Kwa maana yake sisi pamoja na kwamba hatujui yote, lakini tuliye naye anajua yote. Sisi hatujui yote, lakini aliyoko ndani yetu anajua yote. Unajua hata shetani hajui yote. Hajui yote, ana guess. Shetani ni yuko tu intelligent kwenye guessing. Kuangalia hii inavyoenda itakuwa hivi na hii inavyoenda itakuwa hivi. Unajua angejua yote asingepigwa chenga ya Yesu kuzaliwa. Unajua hakuwa anajua mpaka wale mamajusi walivyoenda wakazunguka, ndio hivi kweli atazaliwa? Anaambia nielekezeni, nendeni mkaangalia mje mniambie. Kwa alikuwa hajui hata Yesu anazaliwa wapi. Unaona namna ambavyo hajui yote, ila alikuwa anataka kujua apate hints. Sio kila kitu shetani anajua, lakini Mungu anajua yote. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Roho Mtakatifu anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Huyu anayekaa ndani yetu anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Anajua kila kitu kuhusiana na mwili wa mwanadamu. Anajua kila kitu kuhusiana na magari. Anajua kila kitu kuhusiana na ufundi. Anajua kila kitu kuhusiana na mapishi. Anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Hakuna ambacho hajui. Hakuna ambacho hajui. Kwa maana yake kama anakaa ndani yangu mimi, japo ya kuwa mimi sijui kila kitu, lakini nina nafasi, roho yangu ina nafasi ya kujua kila kitu kupitia msaada Wa Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema yale mafuta yanayokaa ndani yenu. Biblia inasema kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27, ninyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu. Hapa anazungumzia Roho Mtakatifu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yalivyowafundisha habari za mambo yote. Kwa hiyo mafuta yanayokaa ndani yetu yana uwezo wa kutufundisha habari za mambo yote. Mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu ana uwezo, anayo nafasi ya kujua kila kitu kama Roho Mtakatifu akitaka ajue kuhusiana na hicho kitu. Sasa hata kujulisha kila kitu mpaka utake kujua. Hii ndio changamoto. Roho Mtakatifu anaweza akawa anajua kinachokusumbua. Unaweza ukamisplace ufunguo au ukamisplace kitu fulani mahali fulani na ukawa umesahau na umeshindwa kukipata. Roho Mtakatifu anajua kilipo, lakini kama hutataka msaada wake unaweza ukakitafuta wiki nzima. Sio kwamba ajui, anajua. Afanyi kazi bila kuhusishwa. Hii ndio changamoto au huu ndio uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kumuhusisha Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Anaweza akakufundisha kuhusiana na kila kitu, kwa sababu anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Anajua kila kitu kuhusiana na biashara unayofanya. Anajua kila kitu kuhusiana na hiyo hasara ambayo inarudia rudia kila siku. Anajua kila kitu kuhusiana na hayo mahusiano ambayo ni pasua kichwa. Anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Lakini anaweza akatulia ndani ya mtu akiwa anajua kila kitu, wakati huyu mtu anaenda pasipo kujua. Kwa sababu nini? Hajataka msaada wake. Roho Mtakatifu amsaidii mtu asiyehitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunze kumuuliza Roho Mtakatifu. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimesafiri na ukisafiri na ndege lazima utumie kitambulisho. Kwa hiyo nikawa nimetumia kitambulisho kile cha taifa. Alafu nilipofika siku hiyo ya Jumatatu nikaenda kusajili line mahali. Kwa hiyo wakati nasajili kwa kutumia kile kitambulisho nikakisahau pale na sikukumbuka tena mpaka ilikuwa narudi tena Dar es Salaam siku ya Jumatatu inayofuata. Kwa hiyo ilipofika Ijumaa nikaanza kuarrange vitu vyangu vya safari, nikatafuta kitambulisho sijakiona. Nimekitafuta Ijumaa kila mahali sijakiona. Kila mahali nikakunguta kila kitu sijaona. Jumamosi nimetafuta kila mahali sijaona. Jumapili nimetafuta kila mahali. Jumatatu ilikuwa ndege ya mchana saa 9. Asubuhi nimeamka nimehangaika kutafuta. Baadaye nikasema ngoja nimuulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hii kitambulisho wewe unajua kilipo, nisaidie kujua. Unajua nimemaliza kuomba hivyo, ni sekunde ile ile kumbukumbu yangu ikarudi, nikakumbuka nilikuwa nimekaa pale na sajili line, na nilipotoa kitambulisho sikurudisha tena mfukoni. Kwa nikatoka nikaenda pale niliposajili, nikamwambia niliacha kitambulisho changu siku fulani. Akanipa, nilikutunzia hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimehangaika siku ngapi? Roho Mtakatifu anajua, asemi kwa sababu hujamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunahangaika navyo kwa sababu tu hatujamshirikisha Roho Mtakatifu. Unajua kuna mwingine anahangaika mpaka anaanza kumlaumu Mungu. Mungu ajui mimi napitia changamoto hii. Mungu anajua, lakini kama hujamshirikisha hawezi kukwambia, hawezi kukusaidia. Amen. Kwa Roho Mtakatifu anajua yote kuhusiana na mambo yote. Ili tupate msaada wa ujuzi wake, ni lazima tujifunze kumshirikisha kila jambo. Kwa hiyo unaweza ukaimagine tangu Ijumaa ningefanya ili ombi rahisi kabisa ambalo alihitaji hata mfungo, nisingepata mahangaiko na hiyo stress ya siku tatu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapitia changamoto nyingi na mahangaiko mengi, sio kwa sababu hawana Mungu, kwa Kwa sababu hawajamshirikisha Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya ushirika. Kama hatujamshirikisha hawezi kushiriki kwenye mambo yetu. Haimaanishi ajui, anajua yote, lakini jifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Amen. Na sio ngumu, ni kama tu hivi unavyoongea na mtu ndio hivyo hivyo unavyomshirikisha. Yaani ile mimi sikupiga magoti, sikufanya maombi rasmi kivile. Unajua tatizo ni kwamba tunafikiri Mungu anahitaji kila kitu kiwe rasmi ndio ahusike. Si kweli. Si kweli. Unaweza ukawa uko njiani, unatembea, unafanya chochote, wakati huo unaendelea kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Amen. Namba 3. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anazo nguvu zote. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anazo nguvu zote. Roho Mtakatifu hana kipimo cha nguvu. Anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote za rohoni. Anazo nguvu zote za nafsini. Anazo nguvu zote za mwilini. Anazo nguvu zote. Hana ukomo wa nguvu Roho Mtakatifu. Hana ukomo wa nguvu. Na huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Anayekaa ndani yetu anazo nguvu zote. Unajua Roho Mtakatifu positionally hayuko mbinguni. Hayuko kabisa mbinguni. Yuko ndani yetu. Yuko duniani Roho Mtakatifu. Hayuko mbinguni, yuko duniani. Taongea kwa kina hili jambo huko mbele, lakini Roho Mtakatifu yuko duniani na yuko ndani yetu. Na ndani yetu anazo nguvu zote. Hajaja ndani yetu akiwa amejipunguza. Ni Yesu ndio alikuja duniani amepungua. Ni Yesu ndio maandiko yanasema aliwacha utukufu wake, akauvua uungu wake, akafanyika mnyonge, akafanyika mtumwa, akajinyenyekeza mpaka akawa kama mwanadamu. Sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajaacha chochote mbinguni. Alikuja mzima mzima na alikuja na nguvu zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazo nguvu zote za rohoni. Ukiona huwezi kuomba, sio shida ya mwilini. Hakuna shida ya mwilini inayohusianisha na maombi. Ukiona huwezi kuishi maisha matakatifu, hakuna tatizo la kimwili. Wala usije ukasema mazingira, hakuna tatizo la kimazingira. Ukiona huwezi kuomba, hakuna tatizo la kimazingira. Hakuna mazingira ambayo ndio yanasaidia mtu kuomba na yasiyosaidia mtu kuomba. Kuna watu wana mazingira yote na waombi. Ukiona huwezi kuomba, hakuna tatizo la kimuda. Kuna watu wana muda wote na hawaombi. Ukiona huwezi kufanya jambo la rohoni, tatizo ni nguvu za rohoni. Basi nguvu za rohoni zikiwa kazini, zikiwepo, hakuna kitu kitazuia maombi, hakuna kitu kitazuia kufunga, hakuna kitu kitazuia kumtafuta Mungu, hakuna kitu kitazuia kuishi maisha matakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anazo nguvu zote za rohoni. Kwa ukiona umepungukiwa nguvu ya rohoni, nguvu ya ibada, nguvu ya kumtafuta Mungu, kumpenda Mungu, kuishi maisha matakatifu, unaenda wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Mwambie nimepungukiwa nguvu, siwezi kuomba, usingizi umekuwa mwingi. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu anazo nguvu zote, na hana hizo nguvu zote duniani kwa ajili yake. Anazo hizo nguvu zote duniani sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, kwa sababu yeye hana upungufu, yeye ni Mungu mkamilifu, hana alichopungua. Vyote alivyo navyo, vyote ni vya kwake. Kwa kila alichonacho ndani yetu sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazo nguvu zote za rohoni kutusaidia kuwa imara kiroho, kutusaidia kuongezewa nguvu rohoni, kutusaidia kuwa na nguvu ya maombi, kutusaidia kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, kutusaidia kumpenda Mungu, kutusaidia kufanya vitu vya kiroho kwa urahisi na kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini wiki hii tutaongezewa nguvu zetu za rohoni. Hata yule ambaye alikuwa dhaifu kiroho, hawezi kuomba, hawezi kufunga, Ninaamini kwa sababu Roho Mtakatifu anazo nguvu zote kwa ajili ya roho zetu, atatuongezea hizo nguvu na tutamaliza wiki hii tukiwa na nguvu zote za rohoni. Amen. Lakini pia anazo nguvu zote za kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndiko maamuzi yanafanyika. Kwa Roho Mtakatifu anayo kila nguvu unayohitaji ili usifanye maamuzi mabovu. Wale ambao unafanyaga maamuzi mabaya unashtuka ulishaharibu. Roho Mtakatifu anazo nguvu za nafsi yako kusaidia kwenye maamuzi. Kwenye nafsi ndiko taarifa zinachakatwa. Roho Mtakatifu anazo nguvu zote za kukusaidia uchakate taarifa kwa namna sahihi. Kwa sababu kuna watu wanachakata taarifa kwa namna isiyo sahihi. Kila changamoto anaichakata kama laana. Wako watu wa aina hiyo. Yaani akikosa hela anasema ile laana imerudi ya baba. Kwa hiyo na anaikemea, anaifungia tatukavu, baada ya tatukavu anaamini imeisha. Alafu baadaye tena akikosa chakula kwa siku moja anasema laana, laana, laana. Anachakata taarifa vibaya. Kwa kuna shida ya uchakataji, kuna shida kwenye nafsi yake huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu anatafsiri kuchukiwa. Akirekebishwa anasema huyu mtu anipendi. Maana yake anatafsiri vitu vibaya. Sasa Roho Mtakatifu anazo nguvu kwa ajili ya nafsi zetu kutusaidia kuchakata kwa usahihi taarifa, kutusaidia kufanya maamuzi sahihi. Lakini Roho Mtakatifu anazo nguvu kwa ajili ya nafsi zetu kutusaidia kuweza kumanage hisia zetu, kuzimudu hisia zetu. Kuna watu ni watu wazuri kabisa, ila asikasirike. Akasirika kama mnyama. Ye mwenyewe anatenda vitu utafikiri kuna mtu anamtendea. Yaani hasira ikitulia hivi anajua hivi nilikuwa ni mimi au alikuwa ndugu yangu. Kama wewe ni mtu aina ukasirika ni kama unaona katenesi kanadundia pale ambako huwezi kukazuia kadunde. Ujue kuna shida kwenye nafsi. Sasa Roho Mtakatifu anao msaada kwa ajili yetu. Anayo nguvu ya kutusaidia kuhendo hasira, kuhendo huzuni. Kuna watu wanahuzunika, yaani kila kitu kwake ni excess. Na ukiona kila kitu, kila hisia kwako inazidi, ujue wewe ni mtu mwenye shida kwenye nafsi yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu akuponye na akusaidie. Kila hisia inazidi. Kuna watu wakifurahi hadi kero, akikasirika kero, akihuzunika anahuzunika, anahuzunika, anahuzunika mpaka mwisho. Kila kitu kwake kinampelekea pabaya. Huyu mtu ana shida ya nafsi. Huyu mtu anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, na ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia kwenye nafsi zetu. Lakini lazima ujifunze kumuhusisha. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi nikikasirikaga. Usije ukawa unajitetea tu, unajua si kwetu ndio tulivyo. Kwenu ndio mlivyo, ila kwetu sio tulivyo. Kwenu ndio mlivyo, ila kwetu kule mbinguni sio tulivyo. Kwetu tuna msaada wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukakasirika na akakuzuia usifanye 1 2 3 ukiwa umekasirika. Jaribu kufikiri Mungu angekuwa kama sisi. Nawaambia kuna siku tungekuta dunia imekunjwa tu pap, tumeisha wote. Au kuna siku tu angeminya oksijeni tukasuffocate wote. Au jua lingezimwa. Angekuwa Mungu ana hasira kama sisi. Ndio maana kuna watu wanasema yaani Mungu angenipa uungu dakika 10 tu, ningewanyoosha hao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anazo nguvu kutusaidia kuhendo mpaka hisia zetu. Usijiendekeze na hisia mbovu. Usizikumbatie kwamba unajua yani mimi hizi hasira zangu, usikumbatie. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie hizi hasira. Hizi ndo zinaniharibia mahusiano. Ndoa yangu ni mbovu kwa sababu ya hizi hasira zilizozidi. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu anazo nguvu kwa ajili ya nafsi zetu. Anazo nguvu kwa ajili ya hisia zetu, kukusaidia kihisia ili zisiende excess. Kuna watu wakipenda, yani anapenda mpaka kero, anapenda kupitiliza. Unajua kuna anapenda mpaka yule anayempenda mwenyewe anamkimbia. Hii hapana, imezidi. Kwa sababu anapenda mpaka anakuwa msumbufu. Ye mwenyewe hawezi kujicontrol. Akiwa na wivu uliopita, kila jambo la kihisia lililopitiliza ni ugonjwa wa nafsi. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, na naamini wiki hii Mungu atakusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Roho Mtakatifu anazo nguvu zote kwa ajili ya nafsi zetu, lakini tusisahau Roho Mtakatifu anazo nguvu zote kwa ajili ya miili yetu. Nguvu kwa ajili ya miili yetu ni kwa ajili ya uponyaji. Anazo nguvu zote, kila nguvu inayohitajika kuponya mwili Roho Mtakatifu anayo. Kila nguvu inayohitajika kuponya mwili Roho Mtakatifu anayo. Kila nguvu inayohitajika kuzuia mwili usidhurike na kitu cha nje Roho Mtakatifu anayo. Usidhurike kwa kupigwa risasi, Roho Mtakatifu anayo. Usidhurike kwa kutekwa, Roho Mtakatifu anayo. Usidhurike kwa kuchukuliwa na wasiojulikana, Roho Mtakatifu anayo. Anayo kila nguvu inayohitajika kwa ajili ya miili yetu. Kwa nini anayo kila nguvu inayohitajika kwa miili yetu? Nitaeleza mbele. Kwa sababu bila mwili wangu Roho Mtakatifu hana mahali pa kuishi, na bila mwili wako Roho Mtakatifu hana mahali pa kukaa. Kwa moja ya ajenda yake duniani ni kutunza miili. Anayo kila nguvu inayotuzuia. Kilichokuwa kinafanya Samson awe na nguvu za mwilini ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema walipokuwa wakija Wafilisti, mwili wake ulikuwa wa kawaida, ulikuwa tu kawaida. Wakija kama watu wasio na madhara, alikuwa anakuwa wa kawaida. Lakini dakika wanapokuja kama watu wanaotaka kumdhuru, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Maanake ghafla Samson anakuwa na nguvu, anakuwa na nguvu za mwilini na anawashughulikia kimwili. Maanake Roho Mtakatifu kama Mungu anazo nguvu zote za mwilini, nguvu zote, kila kinachohitajika kwa ajili ya usalama wa miili yetu Roho Mtakatifu anacho. Na Biblia inasema lakini kwenye Mathayo, kwenye Luka 24:49, tazama nawaletea juu yenu ahadi yangu, lakini kaeni humu hata mpokee, hata mvikwe uwezo utokao juu, mvikwe nguvu zitokazo juu. Maana yake ni nguvu za rohoni za nafsi zetu na za miili yetu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema lakini mtapokea nguvu. Yeye Roho Mtakatifu sio nguvu, ila anazo nguvu. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu. Kwa Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu, ila moja ya kitu tutapokea akija kwetu ni nguvu. Nguvu za rohoni, nguvu za nafsi zetu na nguvu kwenye miili yetu. Mtapokea nguvu akiisha kuajiria Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa. Kila nguvu ni kwa ajili ya kuwa, power to become. Hawezi kusema una nguvu alafu usiwe. Kila ambaye ana nguvu anakuwa kitu fulani, anakuwa mtu fulani, anakuwa na kuweza kufanya jambo fulani. Nguvu ni kwa ajili ya kuwa. Kimsingi nguvu ni kwa ajili ya badiliko. Kwa mimi siwaelewi watu ambao wanasema nimejazwa Roho Mtakatifu alafu maisha yake hayana badiliko. Hakuna nguvu ambayo ni kwa ajili ya kukaa. Kila nguvu mahali ni kwa ajili ya badiliko. Mahali popote ambapo nguvu imeingia, badiliko litaingia. Nguvu ya kifedha ikiingia, badiliko la kifedha litaingia. Nguvu ya kiafya ikiingia, badiliko la kiafya litatokea. Nguvu ya kitabia, badiliko la Roho Mtakatifu anazo nguvu, na nguvu alizonazo ni kwa ajili ya mabadiliko. Sio kwa Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunenea kwa lugha peke yake. Kuna watu wananena kwa lugha kama cherehani, lakini maisha yao hayana badiliko hata moja. Kuna shida mahali kwenye kutembea na Roho Mtakatifu. Mtu ananena kwa lugha, hakuna badiliko la kitabia, kuna tatizo mahali. Kila mtu ambaye amepokea nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ikiwa applied mahali, badiliko haliepukiki. Na badiliko linaendana na kiwango cha nguvu iliyoachiliwa. Kwa mfano, hii madhabahu, mimi ni na nguvu, nikipiga hivi, nguvu niliyoweka hapa imesababisha madhabahu kutikisika. Kuna kiwango cha nguvu nikiongeza itaanguka. Kuna kiwango cha nguvu nikiongeza, sasa inawezekana mimi sina hiyo zaidi, lakini kuna kitu kingine chenye nguvu kinaweza kikaipiga hii madhabahu ukaikuta iko kule mlangoni. Kwa sababu kila mahali ambapo nguvu inahusika, badiliko haliepukiki. Kwa unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Tunategemea badiliko. Tunategemea badiliko. Hatutegemei unene kwa lugha alafu hakuna badiliko la kitabia. Kuna watu wananena kwa lugha alafu bado tabia zao hazibadiliki. Huyu mtu ana matatizo. Huyu mtu ana matatizo. Roho Mtakatifu ni mleta badiliko. Kila aliyekutana na Roho Mtakatifu lazima tutaona badiliko. Kama unasema una Roho Mtakatifu hatuoni badiliko, kuna shida. Kuna shida kabisa mahali. Kuna shida, kuna mazoea, kuna shida kubwa. Lakini kila aliyekutana na nguvu za Roho Mtakatifu tuliona badiliko. Unajua Sauli alikutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema alienda akakutana na Samueli, baadaye akarudi akakutana na manabii wanatabiri, na yeye akaanza kutabiri, maana yake akajazwa Roho Mtakatifu. Ghafla baada ya pale akabadilika. Watu wakaanza kusema hivi ni kweli ni huyu huyu Sauli ambaye tunamfahamu? Kwa nini? Huwezi kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu usikutane na badiliko. Sauli muuaji alikutana na nguvu za Roho Mtakatifu akakutana na badiliko. Kila aliyekutana na nguvu za Roho Mtakatifu atakutana na badiliko. Na ndivyo itakavyokuwa kwetu. Tunakutana na nguvu za Roho Mtakatifu wiki hii na tutaanza kuona mabadiliko kwenye kila eneo la maisha yetu. Badiliko kwenye tabia. Watu wataanza kusema mbona kama umebadilika? Hizi tabia hazikuwa zako. Mbona umekuwa mpole? Wewe ulikuwaga wa kufanyiwa hivi na kutulia. Kwa sababu gani? Umekutana na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinasababisha mabadiliko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Namba inayofuata. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu yuko kila mahali. Nimesema Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Zipi? Namba moja, yeye ni wa milele. Namba mbili, anajua yote. Namba tatu, anazo nguvu zote. Namba nne, yuko kila mahali. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Roho Mtakatifu hahami kutoka eneo moja kwenda lingine, kwamba sasa niwahudumie hapa VHCC alafu na mahali pengine kuna ibada, na Dar es Salaam kuna ibada, kwa anakimbia kimbia. Yuko kila mahali. Yuko hapa, wakati huo huo yuko Dar es Salaam, wakati huo huo yuko kila mkoa, wakati huo yuko kila nchi duniani. Na yuko akiwa amejigawanya, yuko divided, kwamba hapa tuna kaportion ka Roho Mtakatifu na Dar es Salaam wana kaportion ka Roho Mtakatifu. Hayuko kimgawanyiko kwamba amejigawanya hivi na hivi. Kila mahali yupo kwa ukamilifu wake. Hakuna mwenye uwezo huo isipokuwa Mungu. Ni Mungu pekee. Yuko hapa kwa ukamilifu wote. Yuko Dar es Salaam kwa ukamilifu wote. Yuko China kwa ukamilifu wote. Yuko kila mahali, japokuwa hajidhihirishi kila mahali. Kuwepo kwake ni kila mahali, kujidhihirisha kwake kuna matakwa, kuna masharti. Amen. Lakini ni Mungu pekee ndiye ana uwezo wa kuwa kila mahali. Yuko kila mahali kwa ukamilifu wake. Yuko kila mahali kwa ukamilifu wake. Biblia inasema niende wapi nijiepushe na uso wako na roho wako. Zaburi 139 mstari wa 7 anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza, kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru izungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku wangaza kwako kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Roho Mtakatifu yuko kila mahali, Hauwezi kwenda mahali kumwepuka, kujificha. Yuko kila mahali. Hayuko akiwa anazunguka zunguka, anaenda hapa anaenda hapa. Yuko kila mahali kwa ukamilifu wake. Shetani hayuko kila mahali. Shetani hayuko kila mahali, wala hana uwezo kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Biblia inasema kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Sasa wana wa Mungu wanaozungumziwa hapa ni malaika kimsingi. Anasema hao wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Bwana. Ayubu 1:6. Alafu anasema shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Roho Mtakatifu azunguki zunguki duniani, yuko kote. Shetani anazunguka zunguka, kuna muda anakuwa VHCC, baadaye anapenda hivi, anazunguka zunguka duniani. Sema natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko. Shetani hana makao, hana utulivu, anazunguka zunguka duniani. Advantage alionayo shetani ni kwa sababu yeye ni kiumbe wa rohoni. Yeye ni kiumbe wa rohoni, ndio maana ni kama vile yuko kila mahali, lakini hayuko kila mahali. Anafanya kazi kwa advantage ya ulimwengu wa roho, kwa maana ya kiumbe wa rohoni, lakini pia pamoja na roho zake zimemwagwa duniani. Lakini yeye hawezi kuwa hapa wakati huo huo awepo mahali pengine. Ila kwa sababu ni kiumbe wa rohoni, maana yake ukisha kiumbe wa rohoni hazuiliwi na muda. Kiumbe wa rohoni afungwi na umbali. Kiumbe wa rohoni afungwi na maeneo. Kiumbe yote wa mwilini anafungwa na hivi vitu vitatu. Anafungwa na muda, anafungwa na umbali, anafungwa na maeneo. Maana yake nini? Hauwezi, kiumbe yote aliyoko mwilini hawezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Yuko hapa na wakati huo huo yuko Dar es Salaam, haiwezekani. Kwa sababu haya ni maeneo mawili. Ukiwa eneo moja hauwezi kuwa eneo lingine kwa sababu ya limitation ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hauwezi kuwa maeneo mawili kwa muda mmoja. Maana yake kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine lazima kunahitaji muda. Hata kama huo muda ni sekunde, lakini lazima kunahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiumbe wa mwilini anafungwa na maeneo, anafungwa na muda. Kiumbe wa rohoni yuko juu ya hivyo vitu. Hiyo ndio tofauti ya viumbe wa mwilini na rohoni. Wako juu ya maeneo, wako juu ya muda. Kwa kiumbe wa rohoni kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, hiyo calculation ya muda wa rohoni ukiileta huku duniani ni kama hakuna muda. Kwa kiumbe wa rohoni anaweza akamove kutoka Dodoma kwenda Mwanza kwa muda ambao sio hata sekunde, kwa sababu rohoni pana operate kwa muda ambao ni sio wa duniani, ni muda ambao ni zaidi ya speed ya light. Huku duniani chenye kasi ni light. Sasa malaika kwa mfano wana operate kwa kasi ya zaidi ya kasi ya light, kasi ya mwanga. Mwanga ni kitu ambacho kinasafiri kwa kasi. Nafikiri nifuatilia, kinaenda kilomita milioni kadhaa. Kilomita milioni kadhaa kwa saa. Kilomita milioni kadhaa. Unajua dunia yenyewe ukikata haifiki kilomita milioni. Dunia ukikata mwanzo mpaka mwisho haifiki kilomita milioni. Sasa spidi ya mwanga inaenda kwa kasi hiyo. Sasa viumbe wa rohoni ni viumbe ambao wako juu ya spidi ya mwanga. Kwa chochote kinachofanyika rohoni kikiletwa mwilini ni kama kimebypass muda. Sasa viumbe wa rohoni ndio wana advantage hiyo. Shetani anaonekana kama yuko kila mahali kwa sababu ana uwezo wa kumove kwa kasi hiyo. Malaika pia hawezi kuwa kila mahali. Anayeweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja ni Mungu pekee ndio anaweza. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuelewa mfano huu unaosema malaika kama viumbe wa rohoni, Ukienda kwenye maandiko unagundua aliyeshughulika na Misri nzima alikuwa ni malaika mmoja. Malaika mmoja ndo aliua, alipita kwenye kila nyumba